Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Leo ayuha al-ahibba, napenda tukumbushane kuhusiana na masala mazima ya ilmu tanjim, elimu ya nyota. Tukumbushane kuhusiana na elimu ya nyota na kuhusiana na kazi ya nyota, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini ameziumba nyota, itikadi ya watu kuhusiana na nyota au vigawanyo vya watu kuhusiana na itikadi yao katika nyota. Ilmu nujum, hii elimu ya nyota imegawanyika sehemu mbili. Kuna ilmu ta'thir na ilmu tasyir. Ilmu ta'thir ni ile elimu ya nyota kwamba nyota ina uwezo wa kuathiri katika ulimwengu, nyota ina uwezo wa kufanya jambo katika ulimwengu, au ina uwezo wa kusaidia kufanya jambo katika ulimwengu. Hiyo inaitwa ilmu madha? Inaitwa ilmu at-ta'thir. Na ilmu tasyir, ilmu tasyir ni elimu ya kujua mwendo wa nyota. Sasa hii ilmu ta'thir ya kuitakidi kwamba nyota ina uwezo wa kufanya jambo au ina uwezo wa kusaidia wewe kufanya jambo au ni sababu ya kutokea jambo, imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza nazo ni itikadi za watu. Kuna wale ambao wanaitakidi kwamba nyota zina uwezo wa kufanya jambo. Kuna wale ambao wanaitakidi kwamba nyota zina uwezo wa kufanya jambo, anna nujuma fa'ila wa khaliqa, wanaona kwamba nyota zina uwezo wa kufanya, zina uwezo wa kuumba. Na mtu wa sampuli hii ambaye anaitakidi kwamba nyota ina uwezo wa kufanya jambo na ina uwezo wa kuumba katika huu ulimwengu, huyu anakuwa ni mshirikina na anakuwa ni kafir. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaitakidi kwamba kuna muumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anaitwa nyota. Yani ameitakidi kuwa nyota ana uwezo wa kuumba kama Allah subhanahu wa ta'ala, wakati hakuna muumba isipokuwa Allah. Allahu khaliqu kulli shay, Allah ni muumba wa kila kitu. Allah ni muumba wa kila kitu. Hakuna muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana muabudiwa wa haki ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wama min ilahin illa ilahu wahid. Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama min ilahin illa Allah, hakuna muumba, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah peke yake, na hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala lam yusharika ahadan fil khalqi wat tadbir, hakumshirikisha yoyote katika kuumba na wala katika kuyapangilia mambo na wala katika kuuendesha ulimwengu. Ni wajibu kwa viumbe wote wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kwa mtu yoyote yani kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuitakidi kwamba kuna chochote ambacho kinaumba au kinaendesha ulimwengu au kinaweza kufanya kadha na kadha, basi huyo anakuwa ni kafir, anakuwa ni mushriki. Sampuli ya pili na sehemu ya pili katika watu, kuna wale ambao wanajalia nyota ni sababu na ni njia ya kujua elimu ya ghaibu. An yaj'ala an-nujuma sababan wa wasilatan li ma'rifati ilmi al-ghaib. Mtu akaitakidi kwamba nyota zinamsaidia kujua elimu ya ghaibu, elimu ya siri. Anaweza kujua ya kesho, anaweza kujua ya sasa, yale yaliyojificha kwa binadamu, anaweza kujua yanayotokea mwaka ujao au wama ila dhalik. Akadai kwamba anayajua hayo kupitia nyota. Ni wale wanajimu na wapiga ramli wanakuwa wanadai kwamba wana uwezo wa kujua elimu ya ghaibu. Wanakuwa wanasafisha nyota za watu. Anaweza kuambia kwamba wewe nyota yako kwa sasa imefifia, haing'ai, kwa hiyo ndio tuisafishe. Au akakwambia kwamba kwenye mali yako, nyota yako, kutofanikiwa kwako ni kwa sababu nyota yako inafifia, nyota yako kuna watu ambao wanazuia. Au mtu akakwambia kwamba wewe kuwa masikini sio mpango wa Mwenyezi Mungu, kuna watu ambao wanazuia wewe usiwe tajiri. Haya ni maneno ambayo sio sahihi. Utajiri anaupanga Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba upate mtu fulani, na umaskini anaupanga Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba upate mtu fulani. Hakuna mtu ambaye amekuwa maskini isipokuwa ni mpangilio aliyoupanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, anampa zaidi na kumpanulia riziki yule anayemtaka, na kumpa riziki nyingi yule anayemtaka, na mwingine anaifinya, anampa kidogo. Kwa kuna watu ambao Allah anawapa kingi na kwa wengine anawapa kichache au kidogo. Hakuna swala la kwamba eti wewe kuwa maskini au kuwa tajiri sio mpango wa Mwenyezi Mungu abadan. Allah Subhanahu wa Ta'ala mashaahu kan, lile jambo analolitaka Allah lazima liwe, wa ma lam yasha lam yakun, na lile ambalo Allah hajataka haliwi. Kwa hiyo kuwa wewe ni maskini au ni tajiri au mambo yako yameharibika, hayo yote ni makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni qadar. Allah ndiye aliyekadiria. Kwa hiyo ni lazima uridhie yale ambayo amekupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale waganga wa kishirikina na wanajimu huwa wanadai kwamba wanajua elimu ya siri kupitia nyota na kuzisafisha nyota za watu, na wakati wanakuwa wanawadanganya na kuchukua mali zao kwa dhulma na kwa utapeli. Watu hao wanaodai kwamba wanajua elimu ya ghaibu, basi watu hao ni makafiri, kwa sababu wanapingana na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, qul la ya'lam man fi samawati wa man fi al-ard, qul la ya'lam man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Waambie ewe Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba hakuna anayejua mambo ya siri yaliyoko mbinguni na yaliyoko ardhini. Hakuna anayejua mambo ya ghaibu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Yeye Allah ndiye mwenye funguo za siri, hakuna anayejua, hakuna anayejua mambo ya siri isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza Akawafahamisha wale aliowaridhia katika mitume, akawafahamisha kwamba kuna jambo kadha kwa wahi, lakini sio kupitia nyota wala kupitia kadha wala kadha. Anatoa wahi, anamfunulia wahi mtume wake, anamwambia kuna kadha na kadha na kadha. Na honi hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwafahamisha mitume na manabii wake yale wasiyoyajua watu ili wayafahamu. Ama mtu kudai kwamba eti yeye anajua elimu ya siri kupitia nyota, huyu anakuwa ni mshirikina. Elimu ya siri hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sampuli ya tatu, kuna watu ambao wanaitakidi kuhusiana na nyota katika hii ilmu ta'thir, katika hii ilmu madha at-ta'thir. Kuna wale ambao wanaitakidi kwamba nyota ni sababu ya kupatikana kheri au shari. Yaani mtu anaona kwamba nyota ndiyo inasababisha kheri au shari. Kwa mfano, baadhi yao wanaitakidi kwamba mathalan mtu akaitakidi kwamba mvua, kuteremka kwa mvua ni sababu ya nyota fulani, labda nyota ya kaskazini au nyota ya sehemu fulani au nyota ya nge au kaa au wama ila dhalika. Mtu akasema hii nyota ndio inasababisha mvua inyeshe, na hili ni jambo ambalo la yajuz. Nyota haisababishi mvua kunyesha. Anayesababisha mvua inyeshe ni Allah, fahuwa musabbibul asbab. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesababisha mambo yatokee. Hakuna jambo ambalo linaweza kusababishwa na kitu fulani abadan, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mvua inanyesha kwa kudra ya Allah na kwa uwezo wake na kwa utashi wake, akitaka mvua inanyesha. Na inawezekana watu wakawa na mazoea kwamba mwezi fulani mpaka mwezi fulani ndio mvua inanyesha, lakini isinyeshe, ikaja kunyesha katika muda ambao sio matarajio yao. Hakuna swali la kusema kwamba ni mabadiliko ya tabia ya nchi au kadha na kadha, la, bali ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaamua, anafanya. La yus'al amma yaf'al, haulizwi lile analolifanya, wa hum yasalun. Lakini asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala lazima ataulizwa. Kwa hiyo itakapokuwa imetokea jambo watu wakasema kwamba sababu yake ni nyota kadha na kadha, likitokea kadha watu wanasema kwamba sababu yake ni hivi na hivi, tunamwambia la, abadan abadan, musabbibul asbab ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mwenye kusababisha jambo litokee. Hata utakapokuwa mathalan unaumwa ukameza dawa, ile dawa ni sababu ya kupona, lakini anayesababisha kupona ni nani? Anayesababisha kupona ni Allah, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwenye kuitakidi kwamba kuna kitu ambacho sio Allah kina uwezo wa kusababisha kitu fulani, huyu anakuwa amefanya shirkun asghar, anakuwa amefanya shirkun asghar, li'annahu ja'ala ma lam yaj'al Allahu azza wa jalla sababan shar'iyya au qadariyya, kwa sababu amekijalia kitu kuwa ni sababu wakati Allah subhanahu wa ta'ala hajakufanya kitu hicho kuwa ni sababu ya sheria au ni sababu ya kiqadar, ni sababu ambayo Allah ameiweka kwamba kitu hichi ni sababu ya kitu ya kutokea kitu fulani. Kuna watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaelezea kama ilivyokuja hadithi inda al-Bukhari wa Muslim. Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu, Zaid ibn Khalid alielezea kisa ambacho kilitokea kwamba siku moja walikuwa safari na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaswali salata alfajri na Mtume alayhi salatu wasallam, yani Mtume akawaswalisha, salla bihim salata as-subh bil Hudaybiyah, aliwaswalisha salata alfajri katika sehemu ya Hudaybiyah.
Lakini usiku wake kulikuwa kumenyeshwa mvua ala ithri samain. Ilikuwa hiyo salatul fajri imetokea baada ya kuwa imenyesha mvua, kanat billayl au min al-layl, ambayo ilikuwa imetokea usiku. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasalisha salat al-fajr. Falamma nsarafa ay min as-salah, Mtume alipomaliza swala kuwasalisha salatul fajr, akawa alayhi salatu wassalam aqbala ala an-nas, Mtume akawageukia watu akawaambia alayhi salatu wassalam, hal taduruna madha qala rabbukum? Mtume akawauliza masahaba zake, hivi mnajua amesema nini Mola wenu? Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuzi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, akamwambia asbaha, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, kwa maana ni hadithul qudusi, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, leo hii wameamka waja wangu, wameamka waja wangu kwa asubuhi hii. Kuna wale ambao wananiamini mimi Allah na kuna wale wasioniamini. Yani Allah anaelezea kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi kwamba leo hii watu wameamka, baadhi yao ni makafiri na baadhi yao wananiamini mimi. Fa amma man qala mutirna bifadlillahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkab. Ama yule mwenye kuamka baada ya kuwa imenyesha mvua akasema hii mvua ilionyesha ni kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, akamshukuru Allah kwa hii neema ya mvua ilionyesha, huyu ni mu'minun bi, huyu kaniamini mimi na atakuwa amezikufuru nyota, kwa maana anaamini kwamba nyota haziwezi kufanya jambo, hazina uwezo wa kusababisha mvua, hazina uwezo wa kuleta kheri, hazina uwezo yani wa kumfanya maskini awe tajiri au kumfanya tajiri awe maskini, hazina uwezo huo. Hazina uwezo kubadilisha mfumo wa maisha wa binadamu, nyota hazina uwezo huo. Huyu anakuwa ni mu'minun bi, anakuwa ananiamini mimi, anamwamini Allah. Wa kafirun bil kawkab, na amezikufuru nyota. Wa amma man qala mutirna binawi kadha wa kadha, ama yule mwenye kusema kwamba hii mvua ilionyesha imenyesha kwa sababu ya nyota fulani, hii khairi iliyokuja imetujia kutoka kwa nyota, mvua hii imeumbwa na nyota au imesababishwa na nyota au kadha na kadha, akaamini kinyume na itikadi iliyokuwa sahihi, fahadha kafirun bi wa mu'minun bil kawkab, huyu atakuwa amenikufuru na atakuwa ameziamini nyota, kwa maana atakuwa amechukua itikadi iliyokuwa sio sahihi. Hii hadithi ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi al-Qudusi inda al-Bukhari wa Muslim. Na ama elimu ya pili katika elimu za nyota ni ilmu at-tasyir, ni elimu ya kujua mwendo wa nyota, elimu ya kujua mwendo wa nyota ambayo inaitwa manazilul qamar, vile vituo vya mwezi au vituo vya nyota. Na hii elimu imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, mtu akaijua elimu hii fayastadilla bihi bisairiha ala almasalih ad-diniya, akajua ule mwenendo wa nyota, akatumia mwenendo wake juu ya maslahi ya kidini, kama arifati jihati alqibla, kama kujua upande wa qibla. Kwa mfano wale mashaikh waliotangulia rahmatullahi ta'ala alaihim ajma'in, walipokuwa wakienda katika al-Kaaba wanaangalia ile nyota. Kwa mfano nyota al-Qutub, Ile nyota ya kaskazini mathalan, ile nyota ya kaskazini unasema huwa haina tabia ya kuhamahama, huwa inatulizana pale pale. Kwa hiyo mtu anaangalia kwamba alipokuwa pale Al-Kaaba, anasema Tanzania itakuwa kusini mwa Al-Kaaba. Laitum kaifa ya mashaikh, Tanzania itakuwa kusini mwa nini? Mwa Al-Kaaba. Yaani ukiwa pale Al-Kaaba ina maana Tanzania iko nyuma. Kwa hiyo anaangalia, je, wakati ninaswali naelekea Al-Kaaba, je, ile nyota iko sehemu gani? Anaitazama ile nyota. Kwa hiyo akirudi Tanzania atajua kwamba ataswali anaelekea wapi. Kwa nini? Kwa sababu ile nyota ilikuwa eneo fulani na haihami kikawaida. Kwa hiyo qibla itakuwa sehemu fulani, ataweza kujua upande wa kuswali wakati wa kuelekea katika swala, atajua jihata al-qibla, upande wa qibla. Lakini pia inawezekana mwingine akaitumia hii nyota, yani mwendo wa nyota, ayastadilla biha ala aljihad wa ma'rifati at-tariq, kuitumia kujua haya masalih duniawiyya, kama kujua njia iko wapi. Na hii wanatumia watu ambao wanaendesha ndege, marubani na wale wanaendesha meli, na vile vile walikuwa wakizitumia zamani mababu zetu huko katika misafara, kwa sababu wao mara nyingi walikuwa wanasafiri usiku, wanapumzika mchana. Kwa hiyo anatazama kwamba ukiwa sehemu fulani nyota inakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo hapo ukisha nyota itakapokuwa upande wako wa kulia, wewe elekea upande wa kushoto, na huu ndio mji fulani. Walikuwa wanazijua njia kupitia hivyo, na hiyo ni kwa kutazama tu, sio kwa kutazamia kama vile wanavyofanya washirikina. Hapana, ni kwa kuitazama nyota, unaiangalia juu. Ina maana kama kutakuwa kuna mawingu au kukiwa kuna vumbi limeziba, huwezi kuiona nyota, huna uwezo wa kutembea au huna uwezo wa kujua kwamba sasa naelekea wapi. Sasa elimu hii baadhi ya ahlul ilmi hii ya kujua jiha, hii elimu maulama istahsanuhu, wameona kama ni hasan kuijua, kwa sababu ni wewe kutazama kwamba hii nyota iko upande gani, ukaelekea sehemu fulani, au kadha na kadha ukaelekea sehemu fulani. Na wengine wakawa wameitumia kwa lengo la kujua vile vipindi vya miaka, kwamba kipindi hiki ikitokea nyota fulani ndio kipindi ambacho mvua inanyesha. Yani ni dalili ya kujua kwamba sasa hapa mvua inanyesha, hapa ni wakati wa jua, hapa ni kadha na kadha. Yani ni kama dalili ambayo unaweza ukajua hivyo na isitokee. Kama kusema hivi mathalan, yani mawingu ni dalili ya nini? Kulu. Dalili ni dalili ya mvua, ya kunyesha mvua. Lakini inawezekana yakatokea mawingu na mvua isifanyeje? Na mvua isinyeshe. Baadhi ya ahlul ilmi wakasema kwamba pia hii ilmu ni jaiz, kama sadaha dhalika al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, lakini wengine wakasema kwamba ni makruh. Kwa nini? Kwa sababu inaweza ikawapelekea watu wakawa wanaitakidi vile ambavyo haifai katika upande wa nyota. Sasa al-Imam Qatada Ibn Da'ama Sadusi rahmatullahi ta'ala alayhi ameelezea kuhusiana na kazi tatu za nyota. Nyota zina kazi tatu. Kazi ya kwanza ya nyota ni zinatul lisamaa. Kazi ya kwanza ni zinatul lisamaa. Allah ameziumba nyota kwa lengo la kuipamba mbingu. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ya nyota ni rujuma lishayatin. Kazi ya pili ni kuwapiga mashetani, kuwapopoa mashetani wale ambao wanaenda mbinguni, wanajisogeza mbinguni kwa lengo la kuiba siri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala qad zayyana as-samaa dunya bimasabih, na kwa hakika kabisa tumeipamba mbingu ya dunia kupitia masabih, kupitia taa ambazo ni nyota. Hiyo kazi ya kwanza, kwa maana ni zinatan lisamaa, ni mapambo yanaipamba mbingu.
Waja'alnaha rujuman lishayatin, hii ni kazi ya pili, na tukazijalia kwamba zinakuwa zinawapopoa na kuwapiga mashetani, ni vimondo vya kuwapiga mashetani. Kazi ya tatu ya nyota kama alivyoelezea Qatada ibn Da'ama Sadusi rahimahullah, wa alamatin yuhtada biha, nyota ni alama ambazo wasafiri wanakuwa yani zinawaongoza, zitawaongoza watu katika safari zao, zitawaongoza watu katika nini? Katika kibla. Kwa hiyo watu wanakuwa wanapata mwongozo kupitia nini? Kupitia nyota, kama bayana, kama tulivyoelezea huko nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea wa alamat, na kwamba tumejalia alama. Wa bin najmi hum yahtadun, wa bin najmi hum yahtadun, na kupitia nyota wao wanakuwa wanaongozeka njia, wanaweza kujua kibla, lakini pia wanaweza kujua njia kwamba wapite wapi na waelekee wapi. Anasema Qatada ibn Da'ama as-Sadusi rahimahullah, faman ta'awwala fiha ghaira dhalik akhta, mwenye kutafsiri katika nyota kinyume na hii tafsiri ambayo tumeileta ya mambo matatu, kwamba ni mapambo ya mbingu, kupiga mashetani, na vile vile kuwapa watu mwongozo kwa lengo la kujua kibla na kwa lengo la kujua njia kwa wale wasafiri. Mwenye kuleta tafsiri kinyume cha hapo akadai kwamba nyota zina uwezo wa kurekebisha maisha, ya kwamba nyota zinaweza kuumba, ya kwamba nyota yani zinaweza kumsaidia kujua ilmu al-ghaib, kujua elimu ya siri, kama wanavyofanya waganga wa kishirikina na wanajimu, basi mtu huyu amekosea. Wa adaa nasiba, na amelipoteza fungu lake, amelipoteza fungu lake. Watakallafa ma la ilma lahu bih, na amejikalifisha yale mambo ambayo hana uwezo nayo, kajikalifisha mambo ambayo hana uwezo nayo. Na hawa ambao wanadai kwamba wanajua elimu ya nyota na kwamba nyota zinawasaidia kujua ilmu al-ghaibi ni wachawi. Wanaodai kwamba wanajua elimu ya nyota hii, ilmu taathir, kwamba wana uwezo kujua wana uwezo kujua elimu ya siri au mambo ya ghaibu, wana uwezo wa kusafisha nyota za watu, wana uwezo wa kurekebisha maisha ya watu, wana uwezo kadha na kadha, ni wachawi. Na ndio maana Abdullah ibn Abbas, sahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema man iktabasa shu'batan min an-nujum faqad iktabasa shu'batan min as-sihr zada ma zada. Mwenye kutafuta elimu ya nyota akadai kwamba ima nyota inaumba au nyota inamsaidia kujua mambo ya siri au nyota inaweza kumsaidia kurekebisha maisha ya mtu au anaweza kumpandisha mtu fulani na kumshusha, huyo amechukua elimu ya uchawi. Zada mazad, kadri anavyozidi kusoma elimu ya nyota ndio kadri anavyokuwa anazidi kusoma elimu ya uchawi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba wachawi ni makafiri, mchawi ni kafir. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba mchawi hayuko pamoja na mimi, hayuko pamoja na mimi. Laisa minna man takahana au tukuhina lah, hayuko pamoja na sisi yule ambaye anafanya kazi ya ukuhani, uganga wa kishirikina, hayuko pamoja na Mtume, hayuko katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au anayeenda kwa mganga wa kishirikina ili afanyiwe, hayuko pamoja na Mtume. Au sahara au suhira lah, au yeye akawa ni mchawi, mtu akawa ni mchawi, au anaenda kufanyiwa uchawi, au akawa yeye ni mchawi au akaenda kufanyiwa uchawi. Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul, mwenye kwenda kwa mganga wa shirikina, mnajimu, mpiga ramli, akamsadikisha yale anayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu atakuwa amekufuru yote ambayo yameteremka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.